Kwa Kibida Banda, pasi ya nyuma kwa Gerson Nyoni. Nyoni anadondosha nzuri. Gadiel Michael Kamagi Mbaga Mbaga sasa. Gadiel Michael anateleza kama kambale, weka kule kwa Pape Ousmane Sakho. Sakho anaondoka, Sakho pale pale, Sakho anapita watu ndani kule kwa 1 2 ndani Pape Ousmane Sakho! Pape Ousmane Sakho! Sakho Mbappe! Sakho Messi! Sakho Lewandowski anafunga hapa goli, ametambuka akaomba 1 2 1 2. Ila ni zawadi kwa Sultan Siji Pascal Wawa. Anaambia brother, umefanya mengi kweli kweli na Simba. Umeupiga mwingi brother Sultan Siji. Hizo ni shangwe nyuki hawa mashabiki wa Simba wakiwa wanaonyesha miwa ile ya Turiani Manungu. Koko Pira Passion.
Huyu Sakho David Pasco ni modern generation, mmoja kati ya vijana wachangamfu sana katikati ya uwanja, juu namba 3 kabisa kwenye final third. Jaribu kutazama vile kasi yake ilivyo kubwa, anakamata mpira, jaribu kusprint kwa speed kuitafuta eneo la 18 yard kwa speed kali sana. Anachokifanya ni kuwachanganya mabeki pia, anapiga one two, anaingia kwenye space, kitu ambacho pia mabeki wote watatu, Ibrahim Mohamed anabaki anashangaa. Pape Ousmane Sakho amepita kwenye speed zaidi, nguvu zake, lakini pia akili yake kubwa sana, anaingia kwenye speed ya kumpunguza kabisa mkongwe huyu Kado, na mwisho wa siku anaweka kamba la kwanza zaidi kwa upande wa Simba mpaka sasa. Wameshambulia sana Mtibwa Sugar, lakini wameadhibiwa wao mpaka sasa. Uwezo mkubwa zaidi kwa nao Pape Ousmane Sakho, moja kati ya wasajili ambao wamekuwa nao hapa, jezi namba 17, pengine jezi namba 10 zaidi kuivaa mgongoni David Pasco.
Haya magoli ambayo anafunga, goli lake la sita sasa kwenye msimu, akijaribu kuondoka mdogo mdogo kuwatafuta wale walioko mbele yake. Pape Ousmane Sakho, Mtibwa tayari huku. Tayari huku mambo mazito kweli kweli, miwa hii. Haya ndani kule Beno David Kakolanya. What a dive, ana dive nzuri Beno David Kakolanya. Ngoma ilikuwa inazunguka ile. Haya, Said Hamisi Ndemla yuko pale. Anaweka ndani kule sasa, mpira zunguka kwa uzuri Beno David Kakolanya.